Ni uzinduzi wa kampeni za CCM mkoa wa Tanga, uchaguzi wa serikali za mitaa ambao umefanyika viwanja vya Ramore mkoani Tanga. Mgeni rasmi alikuwa ni makamu wa pili wa rais wa serikali ya mapinduzi Zanzibar, ambaye pia ni mlezi wa CCM mkoani Tanga, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, ambapo amewataka wananchi mkoani humo waliojiandikisha kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kujitokeza kupiga kura ifikapo Novemba 27 mwaka huu. Licha ya kuwakumbusha wananchi kuona umuhimu wa kushiriki uchaguzi huo, lakini pia amewahakikishia kuwa nchi itaendelea kuwa salama.
Kwenye hili lazima wako viongozi wakae mbele kuona kila eneo, kila nyumba, angalia nani ameenda kupiga kura, alikuwa hajaenda kwa sababu gani, huyu afya yake sio nzuri, apelekewe usafiri aende kupiga kura. Tusikubali tukamwacha mtu yoyote ambaye hakupiga kura. Niwahakikishie nchi yetu itaendelea kuwa salama, kura zitapigwa kwa amani, CCM itashinda kwa amani katika maeneo yote, na baadaye tutaandaa, nadhani mwenyekiti ataandaa utaratibu wa sherehe yetu, hasa pale tukitokea mtu wa kwanza Tanzania, tafurahi sana.
Kabla ya kiongozi huyo wa Zanzibar kuzungumza, mwenyekiti wa CCM mkoani Tanga, Rajab Abdulrahman Abdalla, akawasihi wananchi kuchagua viongozi watokanao na chama tawala ifikapo siku ya upigaji kura.
Hawa watu hawako serious na kuwaletea watu maendeleo, na ndio maana hata katika uchaguzi huu wala hawakuwa na muda wa kuhamasisha wananchi wakajiandikishe. Ndio maana katika uchaguzi huu kwenye mitaa 270 hawajasimamisha wagombea kwenye mitaa 169 kwenye mkoa wa Tanga. Unasemaje watu hawa wako serious na uchaguzi? Kwenye vitongoji 4572 hawajasimamisha wagombea kwenye vitongoji 3899. Unasemaje watu hawa wako serious na uchaguzi? Ndugu zangu, chama ambacho kiko serious na uchaguzi kuwaletea maendeleo Wanatanga kwa uchaguzi wa tarehe 27 mwezi huu ni Chama cha Mapinduzi peke yake, wala sio chama kingine. Twendeni tarehe 27 kwenye uchaguzi huo tukachagua wagombea wanaotokana na Chama cha Mapinduzi.
Ameongeza kwa kusema kuwa wapinzani hawana dhamira ya dhati katika kuwaongoza na kuwaletea maendeleo wa Tanzania, na kwamba hata ukiwasikiliza wanapokuwa kwenye mikutano maneno yao yanaashiria kuvunja amani.
Tukumbuke Watanzania, tukumbuke Wanatanga, siku ikitokea bahati mbaya tumepoteza amani ya nchi yetu, kama vile ambavyo tulijenga makambi ya wakimbizi Kigoma, tukawapokea watu wa Rwanda na Burundi. Ipo siku watu wa Rwanda na Burundi, ipo siku watu wa Uganda na Kenya watajenga makambi ya wakimbizi kuwapokea Watanzania kwa sababu wamepoteza amani ya nchi yao. Hivyo basi, uchaguzi wa tarehe 27 mwezi huu ukijaribu kuwapa kura, unathubutu kwenda kupoteza amani ya nchi yetu, amani ya mkoa wetu wa Tanga, kwa sababu ya kauli na matendo yao vinaashiria kuvunja amani ya mkoa wetu wa Tanga.
Mkutano huo wa uzinduzi kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa ulihudhuriwa na mamia ya wananchi wakiwemo viongozi mbalimbali wa chama na serikali kwa mkoa wa Tanga. Jumaa Hamidu Aweso ni mbunge wa CCM jimbo la Pangani. Katika mkutano huo amezungumzia umuhimu wa wananchi kuchagua viongozi watokanao na chama tawala kupewa dhamana ya kuwaongoza wananchi.
Ndugu zangu wana CCM wenzangu, 2025 tuna jambo letu la Daktari Samia Suluhu Hassan. Ili tuliendee, msingi wake unaanza sasa. Niwaombe na niwasihi, tunatambua na tunajua nchi yetu ya Tanzania ni mfumo wa vyama vingi, na mimi najua tuna vyama vingi. Kuna vyama vya kukopa na kulipa, lakini Chama cha Maendeleo ni Chama cha Mapinduzi.
Tuna kila sababu ya kuwachagua wenye viti wa serikali za mitaa katika mitaa yetu 181 kutoka Chama cha Mapinduzi.
Na tunao mtaji wa kupata ushindi wa kishindo katika mitaa yote 181 ya Tanga mjini. Kubwa ni kazi kubwa na nzuri ya kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Watu wa Korogwe wanasema kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa wanaenda kumlipa Mama Samia Suluhu Hassan kwa wema aliowafanyia. Wakati ninahisi ni Korogwe wenyewe, nilivyokuja Tanga nikajionea makubwa zaidi. Kweli nikasema Mama Samia hajafanya Korogwe peke yake, amefanya Tanga na amefanya nchi nzima.
Mbali na hayo, mkoa wa Tanga umekuwa pili katika uandikishaji wa wananchi kwenye daftari la mkazi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 27 mwaka huu. Ibrahim Kunoga, Global TV.
Jamani, yani hii simu tangu niinunue haina hata mwezi, muda wote yawaka yazima, yawaka yazima, yani da tafrani.
Oh, pole habibi, acha kuteseka sasa. Suluhisho ni Mazrui Smartphone. Wanapatikana China Plaza Underground, Kariakoo, Dar es Salaam. Hawa ni wauzaji wa simu kali na za kijanja zenye ubora wa hali ya juu kabisa, simu za aina mbalimbali kama vile iPhone, Samsung, Aquos, Infinix, Huawei, Tecno, Google Pixel na nyinginezo nyingi kwa bei nafuu kabisa. Lakini kama haitoshi, kuna makava ya simu, glass protectors, chaja za simu za aina zote na vingine vingi. Kwa maelezo zaidi wapigie simu 0783 83 53 66 au 0750 36 74 68. Instagram wanapatikana mazrui_smart_phone_tz. Habibi, come to Mazrui Smartphone.